Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Bondeni Kati uliopo kata Terati ni jijini Arusha. Eneo hili maarufu linajulikana kama Mapambazuko. Mchana wa leo imetokea sintofahamu hapa ya wananchi wanaoishi katika eneo hili pamoja na msikiti ambao uko maeneo haya. Inaeleza kwamba siku kadhaa zilizopita mtu mwenye msikiti huu ambaye ni shehe alienda mahakamani kwa ajili ya kwenda kumshitaki balozi, kwa sababu kwenye kesi ya msingi inaeleza kwamba ni uharibifu wa mali, lakini mwisho wa siku mashahidi walikuwa ni wananchi pamoja na watu wengine. Katika taarifa inaeleza kwamba eneo hili ambalo nimesimama wananchi wanalitambua kwamba ni eneo la barabara, lakini shehe akawa asubuhi ya leo ameleta mafundi, licha ya kwamba kwenye kesi ile ya msingi inaeleza kwamba amepewa siku 30 kama hajaridhika na maamuzi ya mahakama basi aweze kukata rufaa kwa kile ambacho wananchi wanakilalamikia hapa. Kwa hiyo balozi ameshitakiwa kwa niaba ya wananchi kwa sababu ya kuvunja ukuta wa eneo hili la msikiti, na inaeleza kwamba eneo hili ni eneo la barabara, lakini yeye shehe anataka ajenge. Asubuhi hii ya leo shehe akaleta mafundi hapa wakataka kujenga, lakini hasira za wananchi zilikuwa ni kali, ikabidi shehe akimbie kwa sababu wananchi wanachokitaka wao ni barabara hii ambayo ina huduma mbalimbali, zikiwemo huduma za maji, zikiwemo huduma mbalimbali ambazo wagonjwa wanapoumwa barabara hii inatumika. Lakini pia sheria za mipango miji inataka maeneo haya yawe wazi, yaache barabara, ili wananchi wanapopata tatizo ya huduma za kijamii basi waweze kusaidika na barabara hizi. Tumezungumza na balozi wa eneo hili, lakini tumezungumza na ustadhi ambaye ndiye anawafundisha watoto madrasa katika eneo hili. Yeye hakutaka kupigwa picha, bali alizungumza akasema kwamba yeye hafahamu sana, lakini kuanzia asubuhi kulikuwa na mvutano zaidi sana. Wananchi wanaeleza kuhusiana na kile ambacho wanakilalamikia.
Majina naitwa Mariam Kombo Mniga. Ni mwananchi wa ile eneo sasa na mwaka wa 8 hapa, kabla msikiti hamna wala nyumba yote hakuna. Hii barabara kuanzia viwanja vyote vinauzwa. Mwenye kuuza mwenyewe mzee nani anaitwa mzee Ruben mwenyewe. Alienda, tulienda naye mahakamani akasema hii ni barabara tukiwa mahakamani. Mbali na hapo ushe kwanza hatuna imani kwa sababu ameshasema tusomea albadili tufe wote hapa. Anakuja anachukua watoto hapa msikitini, anatumikisha hapa na nani, anawapa kazi ya kubeba matofali, anawapa watoto pipi, anasoma soma dua zake ambazo tuzielewi. Mimi mwenyewe Muislamu, lakini sina imani naye. Anawapa watoto maji wanamwaga mwaga huku kutudhuru sisi. Lakini pia mbali na hapo, hii barabara ilishapelekwa mpaka kata nikiwepo. Barabara hii akawa anazuia yeye, amejenga hapa, amejaza matofali hapa, mpaka tumeshazalisha wanawake wawili mtaa huu. Mtoto wa huyu mama hapa tumeshazalisha mtaa huu. Hebu niambie, je, wale mtoto angekufa sisi tungekuwa kwenye hali gani? Na hii barabara inajulikana, je, na yeye Matias Manga angemzuilia ingekuwaje? Mbona Matias Manga ametoa barabara yeye, na hii Matias alivyonunua hakuwa na kelele na mtu baba wa watu. Yeye hii barabara amekuja ameikuta. Kadalaliwa, kadanganywa huko, anasema hii ni kiwanja. Kiwanja gani? Hebu angalia, imenyoka moja kwa moja mpaka kwa Bakari njia ya mkono. Lakini kwa nini anazuia hii sehemu na inajulikana mpaka mwenye kuuza mwenyewe viwanja hivi anasema kwamba hii ni barabara? Yeye anakuwa anazuia kwa sababu ipi? Yeye amefika mahakamani, sisi kwanza kabla ya hapo, kabla yeye kwenda mahakamani, sisi tulitangaziwa, jamani safisheni barabara kwa sababu idara ya maji wanakuja mpitisho mabomba. Tuna changamoto ya maji sisi mtaa mpaka sasa hivi hata kuoga wengine tuna siku mbili hapa. Umeona? Tukaambiwa na idara ya maji safisheni nini barabara, sio barabara hii tu, kuanzia barabara ya juu tukasafisha barabara. Sasa si kusafisha barabara tukashangaa tunaletewa maaskari. Askari kwa kwamba sisi ni barabara, askari akaacha, hakuwa na kelele na sisi. Yeye akaenda mahakamani, akamweka balozi ndani, akamweka balozi ndani. Sisi tukasema balozi wetu kwa nini anawekwa ndani, tukamtoa balozi ndani. Balozi anakwenda kuripoti kule, akakutana barua kwenda mahakamani. Kwenye ushahidi tulienda wananchi wote, ila tu tukaambiwa tu jamani, yetu tutaonekana kama vile tunafanya nini? Tuna maandamano. Tukachaguliwa wachache, lakini wengi walikuwa wamebaki huku nje Kilombero. Tukatoa ushahidi kwamba hii ni barabara tunaijua, na sisi tunasafisha barabara yetu sisi. Na mpaka sasa hivi bomba ile hapa limenani lakini halijaunganishwa. Umeona? Kwa sababu ya huyu mostasi anatuzuilia sisi na barabara kwa nini? Umeona huyu msikiti yeye sio kwake, ampo asimamia, lakini sana tunyima imani na hakai mtaa huu. Yeye anaishi Uswahilini. Anatutishia kwamba alishatoa kafara sijui wapi. Wapi? Kijenge alishatoa kafara watu wakafa. Sasa na sisi hapo kashatutangaza tunakufa. Sasa na sisi tumeshaingia uoga, tukimkuta si kwenye barabara yetu anafanya uharibifu wowote na sisi tunamtandika. Yaani tunampiga kweli kweli, sio utani. Anaenda kushauri kuzindukia KCMC. Hata sio Mount Meru. Leo sisi tuko zetu na shughuli zetu.
Tunataka tumuite surveyor wa maji kwa sababu si maji anatutesa muda mrefu. Tukashangaa mafundi, mbona kama wanapima? Mbona pale ni barabara sisi wakishakuja ku surveyor wa maji atatuwekeaje maji sisi? Nikaona hata hizo tutoka tumpigia balozi simu. Balozi, mbona tuelewi? Balozi akasema anafuatilia. Balozi kaja na hati yake anapita, ngambia balozi wewe unatuchelewesha sisi. Ndio tukaita sasa wananchi, jamani njooni muone. Shehe kuona vile kafanya nini? Kakimbia. Amekimbia, lakini kulishaanza kuchimbwa kama unavyoona hivyo, angalia vizuri. Ameacha mafundi. Sisi kwa hiyo tukasema tuje tumstopishie mafundi, msiendelee kujenga. Watu wachie barabara yetu, sisi tutapita wapi? Na barabara ni ya wananchi. Anajua na sisi huku ni Uswahilini, na sisi tunamtandika. Sisi huku ashua ujue. Sisi huku ashua. Sisi huku ashua. Anatunyima raha. Mimi kama mimi na mpango kununua gari yangu napitisha wapi? Au mtu anaumwa uchungu saizi anazaa anapitishiwa wapi? Au mgonjwa kazidiwa hapa tunapitisha wapi? Au matiro anapitisha wapi? Maana ujenzi hatujamaliza. Na barabara ni ya wananchi. Inaeleweka. Wewe kusaga, angalia mpaka mwisho, angalia barabara. Kwanza sisi hatumtaki ostazi. Alishababu huyu kwanza, ubaba haki ya Mungu tena. Wewe angalia vizuri unachojifunza huku ndani. Sio utani, ubaba alishababu. Kwa nini ostazi siku zote waga kiongozi wa dini huwaga ni nani wa amani? Ni balozi wa amani. Kwa nini anakuwa hana huruma? Kwa nini anakuwa hana huruma? Kiongozi gani? Kiongozi wa dini tunakimbiliaga kule, tukipigwa tunakimbilia kwake. Kuna mgogoro ni yeye. Kwa nini yeye anatuogopesha sisi kwamba atatua? Anatangaza mpaka kwenye maharusi. Mje mniombe msamaha, ukienda kuomba msamaha na kwambia nipe shilingi 10,000. Anafanya biashara, anafanya dini biashara, shehe gani huyu? Mimi wa kwangu alishacha baada ya kuambia nasoma Albadili watu wafe. Watu tumehamisha ambao hawajui ni mtaa wa chini ambao hawaelewi. Lakini kwa sisi ambao wanaelewa hapa hamna anayesoma madrasa hapa. Ndio. Kagua, ingia ndani huko kagua. Ushirikiano utoke wapi? Tumembo tunakufa baba, wewe kufa kupo kubaya kutangulia. Kufa kupo kubaya kutangulia. Ha? Kufa kupo hamna atakayepola, lakini kubaya kutangulia. Kufa kupo. Wewe hata sasa hivi kusaga ambao unakufa sasa hizi utatembea. Sasa je, jamani wakipelekewa malalamiko wayafanyie kazi. Barabara hizi zinaeleweka na sisi tunashukuru viongozi kuanzia balozi mpaka mtendaji, tunashukuru kwa kweli. Kwanza hatutaki huu msikiti, waelewe hilo.
Mimi naitwa Jacob Valeriani Malia, ni balozi wa mtaa wa Bondeni Kati, shina namba 6. Kweli kuna mgogoro kwenye hii barabara baina shehe na wananchi. Tuliliongelea hili jambo tukapeleka mpaka kwa mtendaji wa kata, ofisi ya mwenyekiti tulipeleka, tukapeleka kwa mtendaji wa kata. Kwa kweli wakakubaliana baada ya kutafuta yule aliyemuuzia pamoja na yule mzee mmiliki wa shamba nzima hili alikuwepo. Tukaenda mpaka ofisi ya kata. Baada ya kufika ofisi ya kata walikubaliana kwamba shehe atalipwa hela yake ikiwa 900,000. Shehe pale wakakubaliana na kwa maandishi. Matokeo yake shehe alikuja kugairi kuchukua ile hela, akaanza tena ujenzi. Wakati alikuwa anaanza tena ujenzi, mimi nikapiga taarifa kwa mtendaji, toa taarifa kwa mtendaji, mtendaji akampigia simu hakupokea. Mtendaji atuma askari, askari aliondoka na yule fundi, tukaongelea hilo jambo hivyo hivyo, lakini ilishindikana, akawa bado mkatili. Ikaja kuwa sasa wananchi wakachafukwa baada ya kuambiwa wanawekewa bomba la maji kwa kupitia hii barabara. Sasa shehe alikuwa amejenga msingi, wananchi wakachafukwa pale, ndio wakasawazisha barabara. Baada ya kusawazisha barabara wakafanya usafi kweli, wa idara maji walileta bomba na imechimbiwa, ipo imechimbiwa. Sasa ndio wakaenda kunichukulia barua mimi nikiwa kama balozi ya wito polisi, nilienda kituo cha Murieti, tukakubaliana, tukaenda mahakamani. Baada ya kuitwa na diwani kwamba tukae tuyaongelee, yeye alikairi na alikataa. Maneno yake ya mwisho alisema kwamba yeye ameshatafuta wakili, anataka aende mahakamani akamalizie lake wakili, aende bamwachie kazi. Mimi nilienda naye mahakamani. Kwa kweli ile kesi tulipeleka ile kesi, Mungu akasaidia, nilishinda. Baada ya kushinda, wananchi sasa wamefurahi. Leo hii nimeshangaa ameleta mafundi hapo, ni kwamba akachora na msingi. Mimi nikapigiwa simu, nilikuwa ofisini kule kwa mwenyekiti, nikamuelesha mwenyekiti, nikamuelesha mtendaji, nikampigia diwani. Basi diwani kaniambia nenda hapo mwambie asifanye chochote. Mimi nikafika sehemu ya tukio kweli niliwakuta, nikamuita, hakunisikia. Ameenda amefika kule, nikamuita huyu kijana wake mdogo ambaye ni mwalimu, nikamwambia mwambie shehe asifanye chochote. Basi mimi nikaambiwa niende pale ofisi ya mtendaji. Tulikuja na mtendaji hapa, ndio akatoa amri, alitoa ile alikuwa amechora chora hii itolewe, hata zile tofali zirudishwe pembeni.
Jina naitwa Emakulata Geoffrey Mombo, Ni mwananchi wa Bondeni Kati na ni mama ambaye nina uchungu kwa ajili ya watoto wetu wanasoma hapo. Mimi mwenyewe ni Muislamu, watoto wetu wanasoma hapo, alafu balozi anakuja kumuita shehe anaingia ndani anamdharau balozi, anamdharau balozi akiwa kama nani? Na wakati wananchi sisi ndio balozi ndio kiongozi wetu, hatuna imani naye, na watoto wetu tumehamisha wengine ambao hawajui, ndio watoto wao wamebaki hapa. Sababu kubwa ni barabara. Hii barabara ndani huko kuna nyumba 1500 na kidogo, na wengine bado hawajajenga, na bado watu wanaendeleza ujenzi. Huo ujenzi unaendaje pasipo kupita barabarani? Amezuia barabara, panatakiwa kuwa Unga Limited hapa, wakati ndio tunaanza makao. Hakuna kiwanja chake hakiko huku. Manake tulienda mahakamani na tulipofika mahakamani tukapewa barua na tukashinda, ambayo barua ipo. Tulimshtaki huyu shehe, alitushtaki sisi. Alivyotushtaki sisi ni kwamba sisi tumemvunjia, tumeingia kwenye eneo lake. Sisi tukaenda mahakamani tukiongezana na huyu mama hapa na balozi. Tulipofika mahakamani tukashinda. Tukashinda wananchi. Balozi akakabidhiwa ile karatasi, akaambiwa mko sahihi, endelezeni kupita barabarani. Sasa hatujui, ndio maana leo tukaliamsha, kwa sababu hatujui leo kwamba kwa nini ameingia barabarani. Ameshachimba na mchoro unaonekana mheshimiwa. Na shehe amekimbia, ametukimbia, maana tulikuwa tunataka tumtishe majabali ya kufa Mnyaturu.
Kwa majina naitwa Zuhura Ali, ni mkazi wa hapa na miaka 5 hapa. Shida yetu ni hii barabara, na ni mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja tu ndo anatusumbua vichwa, ila akirudi tena hapa hatumwachi salama. Leo ameanzisha msingi hapa. Alivyoanza msingi tunachungulia tu, tunarudi tunamsare tu, anajikanyaga mpaka imefika saa 4. Anajikanyaga tu. Alivyoona haoni mtu, kachimba hapa hapa hivi. Alivyogusa tu majembe mawili, tukaliamsha. Kwa hiyo sisi hatumtaki shehe wa namna hiyo wa kutusumbua kila siku. Hatumtaki kwa kweli, kwa sababu ni shehe ambaye ameshakaa na maustazi wenzake wengi wa kutosheleza na wa kupitiliza, akiwa anawaambia labda ndo hizo dua zake wasome, ila kwa wenzake walivyoona, wengine wameshatembea wakanyoka na barabara mpaka ilikoishia. Umeona? Naona wamejaribu pia kumshauri aachane na hili swala, ila amekuwa yeye ndo hataki kuelewa. Umeona? Ameshakaa na mashehe wengi sana. Saa ingine anakaa hapa anaswali, anasoma, anafanya nini, anachukua watoto wanakalishwa hapa, wanaimba, wanasoma. Ameshakaa hapa anachukua watoto, wanaleta matofali, wanapanga katikati. Hata pikipiki ikipita tu vile kiupenyo kikionekana, yeye anachukua mtoto madrasa, anamwambia weka tofali hapa. Kwa hiyo imekuwa ni shehe ambayo sio mwelewa kwa kweli. Sio shehe mwelewa. Yaani yeye tatizo lake anataka afunge hii barabara, akidai kwamba ameuziwa barabara. Ila hilo kwa sababu tumeshakaa na kukaa, limeenda mahakamani, limeisha. Tumeshinda barabara. Tusingeshinda barabara, tusingetoka leo kupiga sisi ukunga, kujaza watu kama hivi. Na madokumenti yote yako, ndio maana tumekuwa na jeuri hiyo ya kupiga kelele. Wa kwanza kumkuta hapa ni balozi. Balozi akaja sisi wananchi. Balozi sisi hatukujua kama ameenda kushtaki wapi, sisi hatukufuata hilo. Ila kwa sababu sisi hii ni barabara yetu tunatakiwa tuitumie. Tukatoka sisi kama sisi wananchi, tuanza kupiga makelele ili kuita na wenzetu watoke. Umeona? Ili tujumuike kwa pamoja, kwa sababu barabara ni ya kwetu sisi wenyewe. Na tumekaa hapa miaka 3 tukiwa tunasumbuliwa na watu wa idara maji. Kila wakija wanasema barabara yenu ina mgogoro. Barabara yenu ni kiwanja cha mtu. Barabara yenu ina mgogoro. Mpaka sasa hivi ni mwaka wa 3 naenda wa 4. Wenzetu wameshaoga maji na kuoga. Ila sisi ni mtu huyu, ni mtu mmoja tu ndo anayetusumbua. Mmoja tu anayetusumbua kwa kweli. Mpaka sasa hivi hatuna maji. Basi aliombwa, we kama unaona vipi, tuachie walau hata mguu mmoja tu tupate kuweka bomba. Alisema atasoma Albadiri tufe. Leo tulikuwa tunataka tumpe kitchen party. Kwa kweli, kwa sababu mtu akishakwambia bwana anataka kukuua, alafu huoni sababu anayosema ya kukuua. Isitoshe, mimi kama mimi binafsi nina watoto wanatakiwa waoge, Tuingie jikoni tupike. Tukienda chooni tunaenda na maji. Je, nikiwa sina maji kila siku namwambia baba naomba hela maji, ananipa kila siku? Achana na material, nikiwa naomba tu hela ya maji, kila siku atanipa hela? Hata wewe unapofanya kazi yako kila siku wewe utamwambia baba nipe 5,000 ya maji, nipe hela ya kula. Amiba, yani tulikuwa tuna matatizo mengi kweli ya barabara. Yani kwenye material, kwenye yani haswa haswa kilichofanya wananchi mpaka hivi sasa hivi wamesimama hapa, hawajaenda kupika maji. Tushazalisha wamama wawili nyumbani. Sio kwamba nasema uongo, ukweli wa Mwenyezi Mungu ilijua hapa. Kwa sababu ya kukosa barabara, mtu anajifungulia nyumbani, afu ni usiku. Umeona? Bajaji inafika mtu tayari.
Sasa sitozungumza lolote kwa sababu wakati nilivyokuwa nasomesha kuna kelele nilikuwa nasisikia, nilikuwa nashindwa kusomesha.
Kitu naambia mwenye eneo amekimbia.
Hajakimbia. Hajakimbia.
Naweza nikapata namba yake?
Yule ana majukumu mengi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo alisema atakuja. Kwa hiyo kama utafanya subira utampata.
Naweza nikapata namba yake?
Namba yake unaweza ukaipata, lakini sio kwa sasa hivi. Si atakuja. Atakuja.
Yaani kipi ambacho kinafichika hapa?
Hapa hakuna kinachofichikana kwa sababu kila kitu kiko wazi.
Okay.
Sawa? Kwa sababu sasa nitaongea nini?
Wanasema pia mafundisho ambayo yako hapa sio mafundisho ambayo huenda yanakiuka maadili ya.
Sio kweli. Kwa sababu mimi ndio mwalimu wa hapa na mimi ndio imamu wa hapa msaidizi. Anayesema kwamba hapasomeshwi hivyo, kwa sababu hata baadhi yao walioandamana hapa watoto wao wanasoma hapa.
Okay. Lakini wengine wanasema wanatoa watoto wao kwa sababu maelewano hayapo vizuri nao.
Anayewatoa watoto wake kwa sababu ya hilo, hilo halihusiani na dini.
Sawa.
Sawa? Anayetoa watoto wake kwa sababu msomeshaji ni mimi, aje tu atoe vielelezo kwamba nimemtoa mtoto wangu kwa sababu 1, 2, 3.
Okay.
Lakini kama kwa sababu ya hili, asitafute sababu, atafute nyingine.
Labda madrasa imesajiliwa na nini, imefuata taratibu zote.
Alhamdulillah, nimesajili.
Zile dokumenti zote zipo.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mvutano huu nadhani utaweka nyie salama, kwa sababu mnapaswa uhusiano na wananchi pamoja na msikiti huu kuwa sahihi, kwa sababu wote tunategemeana. Viongozi wa dini, nyie ni watu wa amani.
Ni sawa unachokizungumza. Ndio maana nikasema kwa sasa sitoweza kuzungumza lolote. Mimi najua nyinyi mnachombeza chombeza ili mradi niingie kwenye line. Mimi sio kwamba ni mshamba na hivi vitu, navijua.
Hatujakuuliza ushamba, sisi tumekuuliza tu jibu nani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bado sijamaliza, ndio maana nikakwambia sina confidence ya kuzungumza sasa hivi.
Okay.
Lakini ni kwamba kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda amani. Sawa? Hatutaki shari. Hata mimi ninavyoona hawa wanavyofanya fanya hawa, sio kwamba ni jambo zuri. Na sio kila mmoja kwamba anaridhia hiki kitendo. Isipokuwa tu kama ulivyoniambia nitake ushauri, kwa nini watu wasiache sheria ikafuata mkondo wake?
Sasa kama nyie ni watu wa amani, kwa nini sasa mlikimbia mahakamani na wakati mnapaswa mshirikiane?
Ndio maana nikakwambia ukiingia mahakamani, nikakwambia jambo hilo inatakiwa umuulize shekhe mwenyewe mwenye eneo. Kwa hiyo haya masala ya kusema sijui tumekimbia mahakamani si kweli.
Lakini mahakamani pia mmeshindwa, maanake wananchi ndio wana haki na barabara ile.
Ndio maana nikakwambia msubirie shekhe umuulize mwenyewe.
Okay.
Mimi kwa sasa nitakujibu nini?
Kwa leo umekatiza madrasa kwa sababu hiyo.
Sijakatiza. Ndio muda wangu rasmi wa kuwatoa watoto. Ndio.
Sasa tutajiridhisha vipi kwamba masomo ambayo yanafundishwa hapo ni masomo ambayo yanafuata utaratibu?
Hautojiridhisha kwa kuchukua kamera hivi. Hautojiridhisha kwa kumsikiliza mtu.
Sasa ndio maana nikakuuliza wewe.
Hautojidhihirisha pia kwa kunisikiliza mimi. Utajionea mwenyewe kama siku utakuja bila makamera yako, ukae hapo usikilize kinachosomeshwa.
Okay. Lakini hii si ni kazi tu kama kazi nyingine.
Naelewa kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kamera ni moja, makamera ni mengi. Nadhani wangeacha sheria ikafuata mkondo wake. Alafu kwa sababu sheria inajua kubaini mambo vizuri, yakishaekwa sawa, basi kila kitu kitaendelea.
Lakini maamuzi ya mahakama yameshatolewa.
Ndio maana nikakwambia swala la mahakama usiniulize mimi. Kwa sababu ukiniuliza mimi sitokujibu chochote kwa sasa hivi.
Basi naomba nipate namba ya shehe kwa heshima basi.
Utaipata. Ndio maana nikakwambia fanya subira, atakuja.
Okay. Anakuja sasa hivi.
Atakuja ndio.
Lakini nimeambiwa amekimbia.
Hajakimbia, shekhe ana majukumu mengi, hajakimbia, atakuja.
Okay.
Kwa hiyo leo imekuwaje mpaka mtendaji akaja na nini wakasimamishwa?
Mimi sijamuona mtendaji. Mimi nilikuwa darasani. Ndio maana nikasema mimi nilikuwa darasani. Au wewe umenisikia mimi nikatoka nje? Nimesikia makelele. Mimi nilikuwa busy kusomesha.
Lakini eneo hilo imeonekana lina barabara na kesi imeenda mpaka mahakamani, shehe ameshindwa.
Sawa.
Kwa hiyo eneo hilo lina barabara na nimeshafanya vikao vingi sana na shehe, shehe hataki kunielewa. Kwa hiyo eneo hilo lina barabara. Liana na mtendaji wangu wa mtaa, mtendaji wangu wa mtaa akaja hapo kwa ajili ya kusimamisha ujenzi.
Okay.
Eneo hilo lisingekuwa na barabara, serikali isingeingilia.
Sawa.
Ndio.
Lakini wakati shehe akiuziwa hapa, wewe ulikuwa mwenyekiti?
Ndio, nilikuwa mwenyekiti.
Sasa hizo saini nani ambaye alimuidhinishia huyu ambaye amenunua hapa eneo la barabara?
Hakuna saini iliyoidhinishia kwamba eneo hilo halina barabara. Kauli yangu kwa wananchi, wananchi waendelee kutengeneza hiyo barabara ionekane.
Okay. Na
Nilikuwa nakuja eti hapo sasa, baada ya kusikia kwamba mtendaji amefikisha pale, amestopisha ujenzi, ilibidi na mimi niendelee na majukumu mengine, maana eneo hilo lina barabara.
Okay.
Kwa hiyo kauli yangu kwa wananchi, wananchi waendelee kufungua hilo eneo, barabara ionekane. Nimejitahidi sana kumshauri kuhusu hilo, nikaona kwamba hataki kunielewa. Kwa hiyo mimi naendelea tu kumshauri kwamba ajitahidi kuwa kiunganishi kwa wananchi, kwa sababu kwanza pale anapofanya anatoa huduma na huduma za kijamii, na barabara bado inatoa huduma za kijamii, kwa sababu kwanza pale tumepitisha miundombinu ya maji, tumepitisha miundombinu ya umeme, na hivyo vitu vyote vinawahudumia wananchi, na huo msikiti unahudumia wananchi.
Sawa. Sawa. Sawa.